Amina, mtazamaji, msikilizaji, ibada yetu ya awamu ya kwanza kwa siku ya leo, kesi yako imekwisha kwa namna hiyo. Tayari mafuta ya upako yameombewa, lakini maji yameombewa na karatasi ambayo tayari mtumishi wa Mungu alielekeza imeombewa, chana katikati kama alivyoelekeza. Lakini kama uko nyumbani kwako ichane, naamini kabisa kwamba kesi ulizoandika kupitia karatasi hiyo tayari zimekwisha. Kumbuka pia ibada ya pili inaanza hivi punde, na ibada hiyo itaambatana na zoezi zima pia la kumaliza kesi yako, na anaendesha mtumishi wa Mungu mwenyewe. So ukifika Kawe hapa hakikisha unapatiwa karatasi moja bure, ni moja tu kwa ajili yako. Useme namchukulia mme wangu wala mke wangu, ni moja tu kwa ajili yako mwenyewe, na utaandika kesi zote unazotaka ziishe, na itakuwa hii kwa jina la Yesu. Nikushukuru wewe ambaye ulikuwa unafuatilia ibada hii live kupitia radio ya kwako, kupitia Zoom, kupitia mitandao yetu ya kijamii Arise Tanzania pamoja na Mwamposa Live. Basi ubarikiwe sana na endelea kuinuka na kuangaza. Njoo tupige story kidogo mrembo, kwa sababu tayari ibada imetamatika. Naamini kuna jambo ambalo tunaweza tukazungumza hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kesi yako imekwisha?
Kesi yangu naamini nimetoka hapa, kesi zangu zimeisha zote.
Amina. Unaitwa nani wewe?
Naitwa Mary Danford, Singida.
Umetokea wapi? Okay, na ulikuja Singida, wakati unakuja ulitegemea ibada iwe kama hivi ambavyo imekuwa leo?
Namwamini Mungu toka nyumbani, maana nilivyotoka nyumbani nilikuwa kama moyo wangu na sita kuja kwenye ibada, ila Mungu nimefika mahala hapa, nimepokea uzima.
Amina, tayari umepokea uzima. Sasa zungumza na wale ambao hawajafika hapa.
Wote yani ambao hamjaamini, na waombeni mfike mahali hapa, kuna nguvu.
Mungu akubariki sana. Kesho usikose hapa Jumatatu.
Amina, amina.
Yes, live kutokea Kawe Tanganyika Packers hapa. Mimi nazungumza na watu ambao wao wanatoka kwenye ibada ya awamu ya kwanza na wengine wanaingia kwenye ibada ya awamu ya pili. Na nazungumza na binti hapa naye moja kwa moja. Habari yako?
Safi.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Nasra Maulidi.
Nasra, umejisikiaje kuwepo leo ibadani?
Namshukuru Mungu kwa kuwa kesi zangu zote naamini zinakwenda kuisha katika siku ya leo.
Wewe umeshiriki zoezi kwa uzuri kabisa.
Nimeshiriki kwa uzuri kabisa na namshukuru Mungu kwa ibada hii ya leo.
Somo je, mtumishi wa Mungu ameelekeza somo la hatari ya siku ya pili, nalo pia umepokea kitu?
Nimepokea kitu kwa hatari ya siku ya pili. Ukitoka katika siku ya kwanza, inabidi katika siku ya pili ufanye juhudi na uweze kutoka katika siku ya pili. Uende siku ya tatu.
Umebarikiwa sana.
Nimebarikiwa.
Haya, unawaambia nini wale ambao wako nyumbani sasa hivi wanafuatilia na wengine wako mbali huko nje ya nchi? Nini unachoweza kuambia kwa habari ya madhabahu Inuka Uangaze?
Nawaambia wafuatilie na wawe na imani tu, Mungu anatenda.
Amina, nenda ukachome karatasi yako kama mtumishi wa Mungu alivyoelekeza.
Amina.
Yes, ni live kutokea Kawe Tanganyika Packers. Zinazungumza na baadhi ya watu ambao wako hapa, wametoka kwenye ibada hii ya awamu ya kwanza wakiwa wamebarikiwa, wamefurahi, wanashangilia kwa ushindi mkuu kutoka katika madhabahu Inuka Uangaze. Brother, tuzungumze kidogo. Hongera kwa kupokea upako.
Eh?
Hongera kwa kupokea upako.
Asante, asante.
Unaitwa nani?
Onesmo.
Onesmo, umetokea wapi?
Natoka Msumbiji.
Umetokea Msumbiji?
Ndio.
Habari za huko?
Kule kwema kabisa.
Upako mnahitaji kwa Msumbiji?
Hitaji sana sana.
Mnauhitaji kwa kilugha?
Tunahitaji tukulota na mene.
Ndio upako huo.
Upako.
Leo umeuona live hapa. Okay, huwa mnafurahi kumuona mtumishi wa Mungu akiwa anafanya live hapa, lakini nyewe mnapata kule kule Msumbiji kupitia TV.
Ndio tunapata na tunafurahia kwa sababu imani inarudi.
Okay, kwa sababu umetoka kidogo nje ya nchi, hebu tuambie ni kitu gani ambacho umewahi kuona live kinatokea kule Msumbiji, mtumishi wa Mungu anatamka hapa madhabahuni na kule kinatokea live na umeona mwenyewe kwa macho yako?
Ndio mambo mengi.
Ushuhuda kwa maana yake.
Ndio mambo mengi.
Kimoja wapo
Kimojawapo kuna jamaa mmoja alikufa paka operation Komboa Familia
alikuwa anateseka na nini?
ya Nkesha.
Au ule mkesha wa miamba kupasuka.
Ndio huu wa wiki uliopita. Yeye alikuwa nyumba anafuatilia, afu baadaye akatoka paka. Alipomwaga yule paka alitaka ruke amrukie yule jamaa. Sasa yeye akamwaga maji ya upako, paka akaisha pale pale akafa.
Kwa baada ya hayo yote kutokea, anasema nini kimeongezeka kwenye maisha yake, ama ni changamoto gani alikuwa nayo sasa imekwisha?
Yeye alikuwa anasumbuliwa na mwili wake, sasa amepona.
Amepona kabisa.
Ndio.
Wewe umeshuhudia matendo makuu ukiwa Msumbiji ukaamua kufika hapa Kawe.
Mambo yanafanyika kweli.
Sasa leo ni ibada nzuri ilikuwa hapa, kesi zetu zimemalizwa kirahisi kabisa, na tumeona pia kuna watu ambao wametoa shuhuda hapa ambao kesi zao zimekwisha, wengine magonjwa wamepona, wengine kesi za mashamba, wengine za ndoa, biashara zimekwisha. Unazungumziaje hiyo habari ya kesi kuisha?
Yaani mimi ninaamini kwamba kesi kweli zimekwisha. Na nilichoijia huku nimeamini kwamba njia imechafuka, lakini nimekubali kwamba njia ya Yesu hakuna uchafuko. Ndio maana nimejua kwamba nitafika na nitarudi na nitarudi na nini nilichoijia huku. Na kesi zangu ninaamini kwamba zimekwisha.
Amina, ubarikiwe sana. Sasa zungumza na wana Msumbiji ambao wanatazama live sasa hivi kwa lugha, sijui ni lugha gani mnatumia kule Kimakonde. Msumbiji wapo Makonde?
Ndio, wapo wengi sana.
Sasa wakaribishe na wao kwenye madhabahu.
Nani kumkaribisha mwenu mwidi kune monalole tubaiko kukaja ko muvandiki mwenu meni kuni muone vintu vyenu mwavitandakela.
Barikiwe sana brother.
Amina, amina.
Haya, ni kutokea Msumbiji brother hapo anazungumza kwa uzuri kabisa. Ameweza kupokea portion yake ya upako. Sasa nikukaribishe wewe sasa kwenye ibada ya awamu ya pili, lakini kabla sijakukaribisha kwenye ibada hii, basi moja kwa moja nikupe machache ambayo mtumishi wa Mungu ameyaelekeza. La kwanza kabisa ni kwa habari ya siku ya Jumapili. Mtumishi wa Mungu ametangaza hapa, Jumapili ni kongamano kubwa kabisa, kongamano kubwa kabisa la kuchukua maji ya siku saba. Wewe ambao unafahamu kwa habari ya maji ya siku saba yanafanya nini, basi wahi upesi kesho chukue kuponi yako. Kesho na kesho kutwa ndio siku ya kuchukua kuponi, lakini siku ya Jumapili maji yatatolewa hapa. Kumbuka tunalo somo linaendelea hapa, somo la hatari ya siku ya pili, lakini pia maji ya siku saba mtumishi wa Mungu amezungumza hapa. Kesi zote ulizowahi kufanyiwa, mambo yote ambayo yamechukuliwa kwako yatarejeshwa mara saba. Kwa hiyo nini maana yake? Amepata hilo akiwa tu madhabahuni. Unajua mtumishi wa Mungu yeye ni mpaka mafuta wa Bwana, kwa hiyo anapata maelekezo moja kwa moja kutoka kwa Mungu mwenyewe, naye analeta kwetu. Kwa hiyo Jumapili tutakuwa hapa na tutachukua maji ya siku saba ambayo tayari yameshaachiliwa upako. Tunavyozungumza maji tayari yameanza kuwekwa kule na ataanza kuombewa kesho Jumapili tunayapata hapa. Lakini pia kesho Jumatatu kuna ibada hapa, Jumanne kuna ibada kama kawaida, lakini pia leo ibada ya pili iko live hapa. Kwa hiyo jiandae, kwa sababu mara tu baada ya mimi kumaliza hapa tutapata mapumziko mafupi sana na ibada ya pili itakwenda kuanza rasmi. Kwa hiyo nikushukuru, usichoke, umehudhuria ibada ya kwanza. Kama uko nyumbani huna unachokifanya, jiunganishe tu na ibada ya pili, lakini pia unasikiliza redio yako, usitoe hapo. Muujiza wako upo leo, lazima upokee portion yako ya upako. Kumbuka kesho imekwisha, na wewe unayekuja basi hakikisha unachukua karatasi yako. Unapokuwa unaingia tu utapewa karatasi ambayo haijaandikwa chochote, na wewe pia usiandike chochote mpaka ambapo utafika ndani, na mtumishi wa Mungu akifika atatoa maelekezo hapa nini cha kuandika, na maelekezo hayo basi yataambatana na kesi zako zote kuisha. Ulioko nyumbani basi fanya hivyo na wewe, chukua karatasi yako nyeupe, kaa nayo. Mtumishi wa Mungu atakapotoa maelekezo basi na wewe kupitia maelekezo hayo fanya hivyo, mambo yatabadilika kwako. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa kufuatilia ibada zetu zote za siku ya leo.